Nina mgeni nitakuwa nikianza naye Mheshimiwa Johnson Sakaja hapa kwa stesheni yetu ya Radio Jambo. Nataka tuangazie masuala ya IEBC kwa sababu kuna utata ambayo umekuwa ukiangaziwa na lile swala. Kwa hivyo msikilizaji wa Radio Jambo pia nitakuwa nakupatia fursa. Karibuni sana Radio Jambo. Namkaribisha Mheshimiwa Johnson Sakaja, karibu sana kwa stesheni yetu ya Radio Jambo.
Asante sana Bramwell.
Tuanze na hili swala la IEBC na swali ambalo ningependa kwanza kuuliza juu ya tume hii huru.
Aha.
Tukiangazia watu wengi ambaye ni wadadisi wanasema hatutakuwa na tume nyingine huru kushinda hii kwa sababu ya vile ilichaguliwa. Ilichaguliwa na nusu CORD na nusu KNUT. Meaning what, PNU ya PNU na ODM.
PNU. PNU na ODM.
Na hii ni kuoneshana hatutakuwa na tume nyingine huru kama hii. Pengine tuanzie hapo.
Kweli ukiangalia na ukilinganisha na ile tume ambayo ilikuwa hapo awali ya ECK ya Kivuitu, ambapo walikuwa wanachaguliwa na serikali ambayo ilikuwa hii, si ati ilichaguliwa na ODM na PNU, lakini ilichaguliwa wakati ODM na PNU zilikuwa katika muungano kwa serikali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kulikuwa na panel ambayo iliwekwa ama ilibuniwa na bunge ambao waliangalia applications, watu wakatuma applications, na ilikuwa wazi, Wakenya waliona ilikuwa live nakumbuka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na walianza na IIEC ukikumbuka, ambapo Hassan bado alikuwa mwenyekiti na alikuwa na nafasi nyingi za kupata confidence building, eh?
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa zile by elections ambazo alikuwa nazo, watu walikuwa na imani sana naye, so yeye akabaki na saa hiyo hiyo kulikuwa na bado ile ya Ligale, ile ya Boundaries Commission, so tukapata makamishna wengine kutoka hiyo ya Ligale, wengine kutoka hiyo ya Hassan, na ndio maana sasa tuko na tume huru.
Ndio. Kweli? Ndio. Ndio. Ndio.
Nafikiria kweli bado ni tume huru, lakini ukiangalia hivi karibuni tunaona wanasiasa wanataka isiwe tume huru.
Ndio.
Ndio.
Kuna strategy ambayo wameangazia plan yao ya 2017 na ningependa tuongelee.
Aha.
Hii plan yao ambayo wameitoa, kwa sababu nilikuwa naiangazia, naona wanaangazia, walikuwa wanasema auditing electronic equipments, beefing up ICT department, implementing electoral voting, putting an election plan in place, early access to electronics.
Ndio. Yes.
Wameangazia matatizo ambayo yalikuwa kwa msimu ambaye tulipiga kura na matatizo yote wameiangazia.
Ndio.
Lakini kuna utata, maanake tunaona upinzani mrengo huu wa opposition unasema pengine utaboycott kura hizi.
Unajua ni vigumu kusema utaboycott kura sana sana ukiona tayari utashindwa. Na tumesikia mara kwa mara wale ambao hawapati ushindi wanasema shida ni tume, ama vile tumesema mbeleni, ukishindwa kwa mpira unasema shida ni referee.
Ndio. Ndio.
Na nafikiri wametumia tu hiyo jambo la strategic plan kama excuse,
Ndio.
kutumia hiyo ili kusema ati oh, kuna shida, kwa sababu strategic plan ni process ambayo ni internal.
Yeah.
Ukiangalia kama hapa Radio Jambo, mkifanya mpango wenu wa miaka 5 zijazo, mkae chini mwangalie marketing imekuwa vipi, wasikilizaji wanataka nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si lazima kwanza kabla ya ku announce hiyo plan yenu sasa muite advertisers wenu wote mseme mnakubali ama mkubali, kwa sababu ni kazi yenu internal ya undani ya kutekeleza majukumu ya nje.
Ndio. Ya undani, okay. Ndio.
Ha? So sisi vile tulisema kama TNA na kama Jubilee, kwa sababu tulikuwa na mkutano, tulisema ni vizuri IEBC wawe na strategic plan, lakini waifanye independently kwanza.
Ndio. Ndio. Okay.
Ni vizuri kusikia maoni, lakini wasije kwetu tufanye validation na tuseme okay, sasa ni sawa, fanyeni hivyo, kwa sababu IEBC ni independent, unajua, kwa sababu wakianza kutuliza maoni mbalimbali, waulize watu wa Jubilee maoni yenu ni gani, na watu wa CORD maoni yenu, alafu kama haziambatani, kama sisi tunataka A na hao wanataka B, wakichukua A sisi tutalalamika, wakichukua B hao wengine watalalamika.
Okay. Wako ni tume huru. Ndio. Ndio. Ndio.
So tumweleza wawe huru, hao ndio wana set rules.
Ndio.
Referee hawezi kuja aseme sasa hii game mnataka mchezeaje, mcheze vipi?
Ndio.
Yeye anasema hizi ndo kanuni, hizi ndo sheria, hivi ndio itafuatwa, then you give us your opinion baadaye.
Ndio. Ndio.
So hiyo jambo ya strategic plan sisi hatujakubaliana na CORD. Wanasema wako na vidokezo 55, na unajua sasa wakileta hizo hivyo vidokezo 55, sasa pia sisi tutaleta zingine 55 ambazo zinaweza kuwa ni tofauti.
Ndio. Okay.
IEBC watachukua gani, watachaguaje?
Okay.
So hao wenyewe ndio walijiingiza kwa huu mtego, wajitoe, na tuliwaambia waziwazi wajitoe kwa huu mtego.
Na pengine wengi ambao wanaangazia swala hili la e-plan, pengine umeipitia, haina makosa yoyote, ni mipangilio ya shida ambazo walikuwa wamesema zilitokea na wanataka kuzitatua.
Ndio.
Siasa zinaingizwa, Jubilee na CORD mnaingiza siasa kwa tume huru ambayo inatakana iwe, kwa sababu kwa upande moja CORD wanasema wanataka tupige kampeni ya Okoa ambayo itasimamiwa na IEBC, na kwa mara nyingine wanasema hawana imani nayo, na upande huu mwingine pia nyie mnaingiza siasa. Pengine swala hili linaangaziwa vipi mwananchi wa kawaida? Manake si ni kama siasa inaingizwa na pande zote mbili.
Sisi kama mrengo wa Jubilee hakuna siasa tumeingiza.
Ndio.
Na nilikuwa nangoja utaje ni gani tumeingiza, kwa sababu hatujai kashifu tume hilo. Sisi wenyewe tulikuwa na mambo ambayo hata si hatukufurahia wakati wa uchaguzi, kwa sababu ukiangalia mambo ya electronic transmission, sisi tunafikiri ilisimamishwa wakati ambapo waliona tumeongoza kwa muda mrefu, na jambo hilo bado linachunguzwa na bunge.
Ndio. Okay. Ndio.
Kamati ya PAC wanaangalia nini ilifanyika. Kulikuwa na ICT director ambaye alikuwa anaitwa Dismas na Bwana Oswago, mambo ambayo walikuwa wanafanya pia sisi tunataka tujue, lakini tunasema lazima tujenge institutions zetu, kwa sababu bila institutions ambazo ziko strong, ambazo ziko na unajua uzoefu na Wakenya wana imani nazo, hata kuwa na stability kwa taifa letu.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Ndio tumesema lazima tuunde hizi institutions, lazima ziwe sawa, ziwe dhabiti. Watu wa ODM ukisikia kwa mfano wakifanya by election kama ile ya Homa Bay, wanaisifu IEBC.
Ndio.
Sasa IEBC iko huru, ni nzuri.
Ndio.
Vile Wetangula alishinda Bungoma by election, wanasema IEBC iko sawa, lakini kwa maneno mengine wanasema hapana, sio huru.
Ndio.
Sasa leo washindi tu ndio wanasema kuna shida.
Okay.
Tuache siasa kwa mambo ya elections. Sisi kama viongozi wa vyama tujue sisi sio wateja wa IEBC pekee yetu, pia kuna stakeholders wengi, ni wananchi wa Kenya.
Ndio. Wananchi wote.
Wananchi wa Kenya waseme kama wana imani ama hawana.
Pengine kabla tujachukua maswali yake mwananchi, tuulize hili swala la vile wanateuliwa, kwa sababu rais anatoa majina alafu lazima ipitie bungeni, na bunge ambalo lina watu wengi ndiyo litakubali ama litakataa. Wakulaumiwa ni serikali ama ni bunge? Kwa sababu bunge lina watu wote, kutoka kwa mrengo wa kodi, kutoka kwa mrengo wa upinzani. Swala hili tueleze mwananchi, hawa makomishna wanachaguliwa vipi mpaka awe komishna? Kwa sababu kuna dhana kwenye siasa watu wanageuza, inakaa ni kama hawa makomishna ambayo wanaangazia tume hii wamechaguliwa na serikali.
Aha. Wacha niseme hivi kwanza. Unajua kwa muda mrefu watu wameongea mambo ya tuseme vipi, tuseme tyranny of numbers au wingi wa bunge ni kama ni jambo mbaya.
Ndio.
Ni kama sisi wenyewe tukiwa kwa mrengo wa Jubilee tulijichagua tuwe wengi.
Ndio. Ndio.
Ni Wakenya wenyewe ambao waliamua wanataka wabunge kutoka mrengo fulani na mrengo fulani.
Wanachagua.
Sio sisi tulijichagua.
Okay.
So sio jambo ambalo tutasema ati hapana tyranny, Jubilee ndio inaongoza. Alafu ukiangalia katiba, njia ambayo IEBC inachaguliwa ni njia ambayo ni huru sana.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia Article 88 ambayo inaongea mambo ya katiba, najua una katiba hapo.
Ndio. Ndio.
Inaongea juu ya uhuru wa IEBC. Kisha ukiangalia nikuonyesha hapa
Rais anachagua, confirmed by Kenya Parliament.
article
Wanapewa 6 year term.
it is not like that, eh? Hata nawatafuta nikuonyesha haswa iko wapi, kwa sababu kuna panel ambayo ndio inachaguliwa na majina inapendekezwa.
Ndio.
Panel ikishachaguliwa, panel hiyo ndio inauliza watu wa apply.
Ndio. Ndio.
Watu wakisha apply ndio majina tena baadaye zinaletwa bunge.
Okay.
Sio ati rais anachagua watu 10 alafu walete bunge, kwa sababu atachagua watu wake peke yake.
Ndio.
Lakini kuna panel ambayo ni independent ambayo inakuwa proposed.
Ndio.
Wanafanya interviews zinafanywa waziwazi.
Ndio.
Na Wakenya wanapata nafasi basi ya kupata commissioner. So si ati ni jambo ambalo ni rais peke yake ndio atapata uhuru wa kuchagua.
Ndio.
Kuna pendekezo ati tuwe na makamishna, CORD na Jubilee wachague makamishna pamoja, lakini basi itaacha kuwa tume huru, haitakuwa independent, itakuwa
Ndio. Hiyo mimi unajua mimi natoka kwa chama cha Alliance for Real Change. Sisi watu wa Dida tutakubali.
Alliance for
Hiyo itakuwa tena si tume huru. Sisi watu wa Dida, na unajua tunataka kuchukua usukani 2017.
ndio na mna nafasi nzuri, lakini unajua itakuwa sio tume huru, itakuwa tume ambayo inawakilisha vyama.
Ndio. Tena. Okay.
So tunasema tuwe na hiyo njia independent ambayo imeorodheshwa kwa katiba, ndio njia nzuri.
Kwa hivyo lawama tunaweza kuwa tukirudisha, msikilizaji wa Radio Jambo, lawama tunaweza kuwa tukirudisha kwa wabunge, kwa bunge letu, manake hao ndio wanapewa fursa ya kuchagua, kuhakikisha kuwa watu ambao wanaingia kwenye tume hii ya IEBC kuwa wamehitimu Na ni watu ambaye watafanya hii kazi, kwa sababu bila hao haipiti. Na wote wanatoka kwa mrengo zote na kwa vyama vyote vya kisiasa.
Ndio.
Lakini shida ikipatikana, mwananchi tunaelekezea serikali kidole. Nipe wazo lako na pia umuulize Bwana Johnson Sakaja mheshimiwa swali lolote hapa kwa Radio Jambo. Nambari yetu ya kuuliza maswali 0204445975. Bwana Mheshimiwa Johnson Sakaja, tunaangazia swala la IEBC na strategy, walikuwa na plani ambayo walikuwa wanaitoa, strategic plan ambayo wameitoa ya kuangazia 2017 ambayo imekataliwa na upinzani. Na anafungua simu zangu, una swali ungependa kuuliza? Manake ni dhahiri sasa, kwa sababu wakati mwingine sisi wa Kenya huwa tunateta kwa sababu hatuna haki.
Aha.
Lakini imeangaziwa kikweli, kuna watu ambayo wanachagua komishna na komishna inapitia pale bungeni na bunge ndio wanadhibitisha na kukubali na kuvet na kuangazia kama mtu anaweza kuwa komishna. Lakini swala likienda mrama, serikali ndio inalaumiwa. Hata wabunge ambao walipigia wajamaa kura, nasikia wengine wakiwalaumu tu. Nani hapa msikilizaji wa Radio Jambo anatakana abebe mzigo wake? Wandera kutoka South B, una swali ya kuuliza Bwana Sakaja?
Ndio. Nina swali ya kuuliza. Kwanza kabla sijauliza, kwanza umefanya mzuri kutuletea Mheshimiwa Sakaja kwa leo, lakini nilikuwa nimekulaumu kidogo, ungemleta Jumamosi ili kuwe na mkaragazano na Mwaura na wengine.
Ndio. Atawezana na kina Mwaura, watammaliza Sakaja hao.
Ah. Wandera anajua hawaniwezi hao.
Sawa basi, nakualika Jumamosi kuja siku moja alafu.
Sawa.
Sawa.
Sawa. Sasa swali langu ni kuwa unajua kama hii yenye umezungumzia kuhusiana na chaguzi ndogo, lakini unajua kama huku katika chaguzi ndogo huwa hauna matatizo sana, matatizo sana sana huwa ni chaguzi kubwa zile kama za urais, na huko ndio kulikuwa na shida.
Ndio. Ndio.
Unajua kitu kama hiyo? Hilo ndio swali langu.
Unasema kwa urais ndio kuna utata. Mzalendo kutoka Kapsabet.
Halo, habari Bwana Mololo.
Tuko safi. Una swali ya kuuliza?
Nina mambo kuelezea tu, lakini namshukuru sana Bwana Sakaja kwa kufika studio.
Ndio.
Asante.
Na lakini msimamo wangu ni Mungu. Unajua ninapoangalia wanasiasa vile wanavyotembeza, kwanza mrengo wa koti hii. Mahali penye wameshinda kura hautasikia wakiteta. Alafu tena chaguzi zao ambazo wenyewe wamefanya tu kwanza kibabe binafsi.
Yes.
Haikosi furuku na vifujo.
Hata zao kwa chama yao unasema.
Alafu ndio mimi nasema sasa upande mwingine tunaumu hiyo tume ya uchaguzi.
Okay. Amos kutoka Kitale, naona unakata simu. Mike kutoka Kayole.
Habari Bwana Mololo.
Mzuri.
Salamia Mheshimiwa Sakaja.
Ndio.
Salama salama.
Mheshimiwa Sakaja, nakupongeza kwa kazi yako na mimi nakuheshimu.
Asante.
Ndio.
Asante sana.
Kitu nataka kusema ni kwamba kusema kweli IEBC hao watu kwa upande mwingine wanaweza kuwa waaminifu, upande mwingine wanaweza kuwa hawana uaminifu, juu kama tayari mkubwa ule Oswago alipatikana na makosa, na unajua ile makosa Oswago alipatikana nayo haiwezi kuwa ya mtu mmoja, juu Oswago hawezi kupeleka barua hapa na hapa. Kuna mlolongo ya watu walihusika kwa
Okay.
hiyo sakata.
Tumeelewa swali lako. Ole Sordo kutoka Kiserian.
Hamjambo ndugu zangu.
Niko safi. Na leo nyi wote mmewasha maredio kwa nini?
Najua mimi sasa hivi nimetokea town, nimetoka huko nini huko vijijini huko mjini sasa.
Okay.
Nashukuru kwanza kwa sababu ya ndugu yangu Sakaja.
Asante.
Kwanza afikishe salamu kwa rais, alafu pia mpongeze kwa sababu nchi yetu imeisha sasa nchi imekuwa safi.
Okay.
Safi.
Naendelea na maana hiyo sasa. Kuhusu mambo ya uchaguzi, unajua mimi ilikuwa mara yangu ya kwanza kuweka kura kwa nini hii ya 2013
Kwa ballot box.
na nimeshuhudia ile ya kwanza. Sasa hii niliona wale ambao walimpitisha Bwana Hassan walikuwa, mimi nakumbuka ilikuwa nambari kubwa kwa bunge, ilikuwa na watu wa ODM
Ndio. Okay.
Aha.
na wakapitisha. Mimi nashangaa ni kwa nini watosheki wakati uchaguzi inapoendelea.
Ndio.
Mimi ningeomba tu wakubali hii kwenye ODM wanasema ivunjiliwe mbali.
Okay, tumekuelewa swali lako. Andika kutoka Kawangware. Maswali haraka haraka, tusipige story kwa redio eh.
Habari ya Mororo na mheshimiwa.
Tuko wazima. Una swali ya kuuliza?
Niko na swali ya kuuliza mheshimiwa.
Ndio.
Mheshimiwa Bwana Sakaja,
Yes.
Vipi?
hii kitu inaitwa ufisadi.
Yeah.
Ufisadi tunajua ya kwamba inaanzia hapo kwenu parliament.
Mm.
Mtu akitaka mswada upite, lazima nyinyi wabunge mumpewe hongo ndio mpitishe mswada.
Ala, uko na ushahidi wanakulaga hongo?
Inasemekana hivyo kutoka huko. Sio mimi ninasema.
Yes.
Na mnasema fisadi ishe. Polisi ndio hao wako kwa barabara wanachukua live hii kitu inaitwa hongo.
Okay.
Mnatusaidia.
Okay. Haya, asante kwa swali lako. Eric kutoka Vihiga.
Halo, mimi Eric kutoka Vihiga. Nauliza
Usirudie jina lako, uliza tu swali.
Nauliza huyo mheshimiwa ya kwamba wanaona ya kwamba sisi raia sisi ni wajinga sana.
ndio Kwa nini?
Tunaibiwa, mbona tunaibiwa kura alafu mnakuja kwa radio kama Jubilee, kama Jubilee, mbona mnatupambaza?
Ni gani iliibiwa? Kura gani iliiba? Nani aliiba kura?
Kura ya president iliibiwa na kila Mkenya anajua hivyo.
Iliibiwa wapi?
Mliibia Raila, alafu tena imerudi mnapanda kwa Raila, mnataka kuwasha Kenya moto. Nawaambia kama nyinyi wana Jubilee mkuwe chini.
Okay. Tongoren kutoka Marakwet.
Bila shaka ni Tongaren kutoka maeneo ya Marakwet. Kwanza nasalamia Mheshimiwa Sakaja.
Haya, twendeni haraka tafadhali kwa sababu watu ni wengi kwa laini.
Swali langu na mimi naiunga God kusema kwamba IEBC lazima ibatilishwe na kutafuta watu wapya kwa sababu inaonekana wana ubaguzi wale wanasimamia.
Okay. Olunya kutoka Lunga Lunga, swali lako.
Yes, unaongea na Luonyi nasema mimi naweza sema unaweza tuma kaa venye anasema unaweza tuma application mrengo wa court tena mrengo wa Jubilee, hao wabunge ndio wanatuma hizo application, lakini unaweza tuma kwa kufurahisha sisi kaa wananchi.
Mrefu kutoka Bungoma, swali lako.
Sema Bram.
Niko safi, swali.
Salamia mgeni hapo Bram.
Tafadhali swali, tuache kusalimia. Ameshasema ako sawa sasa ile aliingia boss.
Sasa Bram, mi swali yangu ndio hii. Unajua mtu kama huku Bungoma ulipata kama Wetangula akapita kura, wakasema IEBC iko sawa. So unaona? Lakini sasa mtu mwingine akikosekana wanasema IEBC ni mbaya.
Kaberengu kutoka Tarbo.
Yes, Mololo.
Swali lako tafadhali.
Swali langu nauliza mheshimiwa, sasa kama upinzani wanakataa hii tume ya IEBC. Shida ni nini wasielewane tena waunde ingine? Kwa nini wanakatalia tu ile ile ama kuna vile wanajua?
Joseph kutoka Uasin Gishu.
Naam Kidi.
Naitwa Mololo. Una swali ya kuuliza?
Nina swali ya kuuliza huyo mtu huyo. Na ningependa niulize hivi.
Anaitwa Mheshimiwa Johnson Sakaja.
Wewe mtu.
Johnson Sakaja. Ningeuliza kuna mkakati gani ambao mtaendeleza kwa IEBC ili Kenya ipate kupata matokeo mema.
Wasakwa kutoka Mount Elgon.
We Bram.
Yes.
Nauliza swali kidogo kwa mheshimiwa.
Tafadhali uliza swali.
Wakati ya IEBC inaonekana kuna challenges mbili tatu. Na tulisikia mara hiyo ingine kura ikipigwa wakisema kulikuwa na hitilafu ya mitambo hii, mitambo ya electronic.
Ndio.
Sasa swali langu ninauliza kama Jubilee ama kama serikali imeweka mikakati gani so that the same same mistake isirudiwe, ndio onekane kuna mambo mbili tatu ndio Kenya ikuwe na uhakika na IEBC.
Samuel kutoka Ngong.
Yes, mambo.
Niko safi.
Sasa nauliza hivi. Kwanza kabisa nilikuwa nataka kupongeza.
Asante.
Hello.
Yes, sema.
Napongeza kwa jana kazi nzuri ulikuwa unafanya huko katika ikulu ya rais.
Asante sana. Una swali ya kuuliza? Usinipake mafuta sana, nitaanza kuringa.
Hapana, okay, salimia kubwa umwambie nataka tu kuwapongeza kwa kazi yenu nzuri. Labda swali nitauliza baadaye.
Asante sana.
Ubarikiwe mpaka ushangae. Haya, tunaendelea kuchukua maswali hapa. Tunaye Johnson Sakaja, manake tunataka tunaelimishana na kuwajibika kwa kuangazia tume hii huru, manake tumeona wapinzani ama opposition hapa Kenya wamesema wanaweza boycott kura ambazo zitapigwa, manake wana imani na IEBC. Na leo nilitaka tuangazie hili swala strategy plan yao ambayo ipo na nani anachagua hasa hii tume, wa kulaumiwa ni nani? Manake tumeyaona, tumeyasikia na watu wanalaumu maswala ambaye pengine wa kulaumiwa hayupo. Sisi tuwasema tu ni serikali, lakini kama bunge lote ambalo lina wapinzani na wenye walio kwenye serikali wamechagua tume, tuna haki tena ya kurudi na kusema tulaumu serikali. Na nikiwa na mgeni Johnson Sakaja, mheshimiwa, kwa stesheni yetu ya Radio Jambo, tukiangazia strategic plan ambayo ilikuwa imetolewa na IEBC, na tunaangazia vile tume huru huwa inachaguliwa, nani wana Nani wana vet tume hii na swala likitokea. Kwa 0204445975 nakupa fursa ya kuuliza maswali, manake tunataka yajibiwe yote, manake kuna utata na ndiyo swala linaangaziwa. Juzi juzi tumewasikia wakizungumzia auditing electoral equipment, wana beef up ICT department na pia implementing electronics voting, wanaput an electronic plan in place, early access to electronics. Wamezungumzia hayo yote. Motongi kutoka Mombasa.
Bramwell.
Habari ya leo.
Nzuri. Swali yangu straight.
Straight kwa swali.
Iko hapa.
Yes.
Ni kwa nini wacha sasa hata IEBC, ni kwa nini unaweza patikana hata ukiwa umeiba kura? Ni kwa nini hata ukipatikana na kashfa fulani, wewe kama wewe ni mbwenyenye unaambiwa hauna ushahidi wa, hakuna ushahidi wa kutosha. Na mtu kama wewe ama mimi, ushahidi wa kutosha hata ikipatikana ni ya uongo bado unafungwa. Shauri gani mambo nyenye tu anajivunia hiyo?
Habari wanaipata. Alan kutoka Buruburu.
Yes, Bram.
Uko na swali ya kuuliza?
Auliza hivi. Mheshimiwa Sakaja ako na plan gani ya kupeleka hiyo mambo parliament, hii mambo ya IEBC?
Okay.
Kutochunguzwa. Hii mambo ya chicken scandal.
Okay, chicken scandal.
Juu unasikia kama serikali imenyamaza sana juu ya hiyo, ni kama serikali inaficha hao watu.
Okay. Musa kutoka Eldoret.
Bado niko kwa laini.
Sema. Uliza swali Musa.
Mimi nauliza hivi swali langu.
Ndio.
Mimi naulizaje hii IEBC mbona inafanyia vitu kwa giza? Mbona haitaki kusikia maoni ya upinzani? Kwa sababu tunaona upande wa serikali umenyamaza tu, inaonekana unajua ile kitu inaendelea. Opposition ikicomplain kwamba wanafanyia kitu kwa giza na wanasema hii sasa ni kelele. Kwa nini?
Wesonga kutoka Mumias, uliza swali.
Bramwell.
Ndio.
Nataka kuuliza Mheshimiwa Sakaja.
Ndio.
Ya kwamba mwaka jana tulikuwa Nairobi Kasarani kwa mkutano wa National Youth Council. Na wakatuahidi ya kwamba hata sisi National Youth Council tulifanya kampeni na watakuja hata kutujali pia.
Ndio.
Mbona wamenyamaza mpaka sasa? Na yeye Sakaja tulikuwa naye na Deputy President.
Ni pesa walisema watawapatia ama unasemaje?
Si ndio walisema
Oh, unataka chai. Ungesema chai yenyu haijafika. Justus kutoka Kayole.
Mololo.
Yeah.
Swali yangu ni moja.
Uliza.
IEBC inabadilishiwa ama itaendelea tu hivyo hivyo?
Okay, bingwa kutoka Ban Forest.
Asante Mololo, maswali yangu hii 51 plus 1 anaonaje hii mambo ni iko namna gani? Hiyo ndio
50 plus 1.
50 plus 1 only.
Okay, swafi sana. Haya, maswali yenu tukirudi basi atayajibu yote, hata wale wametuma SMS na msomea naandika chini. Kwa hivyo tukirudi usiwe na wasiwasi.
Kila siku saa 2 katika Gidi na Ghost asubuhi.
Mke wako ndiye alikuwa anakunywa sana na lala nje.
Analala na wanaume wengine kwa nyumba yao.
Mabibi na mabwana wanapatanishwa.
Kwani wewe wakati ulikuwa wapi?
Mimi nafanya kazi Nairobi.
Oh, unafanya Nairobi.
Katika Gidi na Ghost asubuhi saa 2.
Akantoa manguo nikabaki uji vile nilisaliwa, alafu akaanza kuchukua jasho.
Na ulikuwa pia na uhusiano na jamaa mwingine?
Siwezi kataa, fanya aje na mimi damu inafika mahali inanishinda.
Radio Jambo, ongea usikike.
The Star is the fastest growing newspaper and website in Kenya. Now the Star has made it easier for you to follow the news in real time. Just download the Star Kenya Android app from the Google Play Store. Then read stories on your phone or tablet as they break and get free news alerts. Download the free Star Kenya mobile app today. That's why smart people read the Star.
Tafakari utakayoweza kufanya na shilingi milioni 50.
Mimi ni David Kemboi na nikishinda milioni 50 nitajenga manyumba za kukodisha, alafu nitaendelesha jamii yangu, kuinua jamii yangu.
Kwanza, mara ya kwanza ni kutoa 10% kwa kanisa, baadaye hizo zingine niweze kununua shamba, ninunulie bibi yangu gari, tena nimuongezee stock kwa biashara yake, na zaidi ya hapo niweze kuendelesha nchi ya Kenya.
Tuma jina lako kwa 29299 na pesa hizo zaweza kuwa zako.
Kote nchini mashabiki wa Radio Jambo wametoa kauli yao wakitiwa nguvu na Soko Uji.
Mbulitanga Gidi na Ghost
Bramwell Mololo na Mbusi de mulikita abandu bena bosi n'abayanda sana.
Njĩtagwo Njambi kuma Thika na ndĩrathikĩrĩria Radio Jambo. Njambi kutoka Thika, nasikiza Mbusi and Lion Teke Teke.
Mashabiki wa Radio Jambo, furahia afya tele na ladha tamu ya Soko Uji kutoka kwa watengenezaji wa Soko Ugali. Ni wakati wako wa kuzungumza waziwazi
Umesikia? Umeona? Sasa hiyo ndio kazi yao.
na Bramwell Mololo, Radio Jambo.
Swafi. Haya, inashuka hapa saa 4 dakika 42. Mheshimiwa Sakaja Johnson anajibu maswali yenu yote. Tuanze na yule alisema kura za rais ndio zinaibiwa, hapo ndio kuna utata wanasema.
Huyo alikuwa anaitwa aje? Nafikiri jamaa kutoka Mount Elgon.
Ndio.
Alisema ya juu ndio actually ni Wandera ndio alisema hivyo.
Ndio.
Kwanza hakuna ushahidi ya ati kura ziliibiwa 2013.
Ndio.
In fact vile sisi tunaona it was one of the most free and fair elections vile ilifanywa.
Okay.
Kwa sababu baada ya siku 7 ilienda kwa Supreme Court na wakatoa uamuzi wao.
Ndio.
Supreme Court yenyewe ukiangalia majaji pia vile walichaguliwa.
Ndio.
Unajua commission yenyewe, na nafikiri ni muhimu watu waelewe hii commission tulipataje.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia IEBC Act ambayo ni Cap 7A, first schedule inasema very clearly that the president in consultation with the prime minister and with the approval of the National Assembly appoint a selection panel.
Ndio. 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 Okay.
Selection panel ilikuwa hivi: two persons, one man and one woman, nominated by the president.
Ndio.
Kibaki akaweka watu wawili.
Okay, Kibaki akatoa watu wawili.
Two persons being one man and one woman nominated by the prime minister. Raila akaweka watu wawili.
Mheshimiwa Raila akatoa wake wake wawili.
Prime Minister.
Ndio.
Judicial Service Commission mmoja, Anti-Corruption Advisory Board mmoja, and Professional Societies mmoja.
Judiciary moja, corruption moja na professional society moja.
Hao ndo wakafanya interviews.
Okay.
Waliita watu walete application, they did the interviews.
Ndio. Okay.
Baada ya interviews, hayo majina yakapelekwa bunge.
Ndio.
Na unakumbuka hiyo bunge ilikuwa na idadi kubwa ya ODM kuliko PNU.
Ndio. Okay.
Wakapitisha hao makamishna.
Ndio.
Sasa wakisema kwanza, ukiangalia wale ambao waligombea viti
Ndio.
in 2013, kulikuwa na Raila, Kibaki hakugombea, kulikuwa na Uhuru Kenyatta, Mudavadi na wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa wale ambao waligombea, ni mmoja ambaye alihusika kuchagua wale makamishna.
Okay.
So hiyo commission ingekuwa against yeye ama against sisi naturally.
Okay.
So hiyo ndio process.
Okay.
Na wale ambao wanauliza kama watabadilishwa, term yao inaisha November 2017.
Ndio. Okay. 6 years.
It's a 6 year term.
Okay.
Na hiyo November 2017 itakuwa baada ya election, kwa sababu election ambayo inakuja itakuwa August 8th 2017, ambayo ni karibu, it is 2 years 16 days 19 hours 12 minutes from now kufungua kura ya 2017.
Okay. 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 Okay.
So bado watakuwa hapo na bado tutakuwa na commission ambayo nusu, hiyo ni katiba, ni sheria inasema, ni sheria na ni commission ambayo ni tume huru na
Na hiyo ni katiba hiyo ni katiba inasema. Si ile sheria tumesema. Kwa hivyo hii tume ndio huru kushinda zote. Umetuambia vile ilichaguliwa. Mheshimiwa Kibaki, mzee Kibaki akachagua wawili, mzee Raila akachagua wawili, judiciary moja, anti-corruption moja, na sisi ma professional moja.
wawili wawili moja, Association of Professional Societies moja.
Moja.
Lakini unajua mtu akiimba aseme tumeibiwa, tumeibiwa, aimbe sana, kuna watu ambao wanakuwa convinced ya kuwa wameibiwa, hata kama hakuna ushahidi, hata kama hakuna ushahidi.
Ndio. Wanaamini. Okay. Ndio.
So wale ambao wanasema presidential election ndio iko na shida, ningependa waseme shida ilikuwa wapi.
Ndio. Kuna masuala hii ya electronics ambayo ilileta shida, hizi ma BVR ambazo zililetwa shida, na pengine tuangazie, wanasema zilikuwa ni utata.
Ndio hiyo mambo ya BVR na devices zilikuwa na shida.
Ndio.
Nakumbuka mimi mwenyewe nilikuwa napiga kura wakati huo Nairobi, Dennis Pritt, St George's Primary School.
Ndio. Ndio.
Unajua walisema ati ni zile ambazo zilienda maeneo ya mbali kama Northeastern ama wapi.
Ndio.
Hata hapo hata sikuwa na hiyo ya kuweka kidole ile ku identify.
Au kuweka kidole. Ulichelewa. Unajua mimi niliamka mapema, tulipigia hizo.
Lakini no, unajua mimi niliamka hapa nilikuwa naenda kila mahali, I was a super agent wa Jubilee kama mwenyekiti.
Okay.
So hata haikuwa, lakini register ambayo ilikuwa hapo ni ile register ambayo ilitokana na BVR registration.
Ndio.
Kila mtu ambaye alijisajili kama mpigaji kura aliweka vidole, akapigwa ile nini ya macho, it was biometric.
Okay. Ndio.
Electronic system ilikuwa procured na nani?
Ndio.
During the procurement ya hiyo system, nakumbuka
Hiyo system ambayo ilifail, nani ni ofisi ya nani ilisimamia unauliza?
ambayo ilifail, it was procured under the office of the Prime Minister.
Okay.
Chini ya ofisi ya Prime Minister ndo walishikana na IEBC, na hiyo ni historia, hata ukifanya Google utaona.
Ndio.
I think ilikuwa French company ama sijui Canadian.
Ndio.
That was the office that was overseeing.
Okay.
Ilikuwa ofisi ya Raila, sio ofisi ya Uhuru.
Ndio. Ndio.
Uhuru Kenyatta kwa wakati huo alikuwa ashatoka kama waziri wa finance kwa sababu ya mambo ya ICC.
Ndio. Yeah.
Sasa kama hao ndio walichagua makamishna, hao ndio walifanya procurement ya hizi BVR na hizo vitu zote, sasa itakuwaje ni sisi ndio tuliiba kura kama kura iliibiwa?
BVR ambazo zikufanya kazi. Ndio.
So hiyo sio hoja, lakini pia ukiangalia hata internationally, mwezi wa March, April nilikuwa Nigeria kwa uchaguzi wao mkuu.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nimeenda kuangalia hao pia electronic system ya identification ili fail, na ili fail kwa Goodluck Jonathan, president mwenyewe alienda asubuhi kufanya accreditation na ilikuwa live, the whole world was watching.
Ndio. Ndio.
His fingerprints what not could not work.
Okay.
Mashine ikakataa ikakataa, ilibidi aende nyumbani arudi baadaye.
Okay.
Machines can fail sometimes, lakini jambo la muhimu ni kuhakikisha one, hizo registers ziko sawa, orodha, na wakichapisha orodha wanatangaza, they tell Kenyans you can come and look at the register, uone kama jina yako iko, kama kuna mtu ako double registered.
Okay. Okay. Kwa sababu kuna backup. Ndio.
Vyama vinapatiwa. I had the whole voter list, ODM had the whole voter list, kila mtu anapatiwa register ya voters kuangalia.
Okay. Mheshimiwa, chicken scandal imetokea na pia ni swala ambalo linaangaziwa, na kuna mmoja alitaja jina lake Oswago. Hatuzungumzii mtu kwa sababu hayuko hapa kujitetea.
Ndio.
Pengine haya masuala mawili unaangazia vipi?
Na namshukuru huyo alikuwa Alan kutoka Buruburu. Alan aliuliza mambo ya chicken scandal, mbona serikali imenyamaza inaficha?
Ndio. Ndio.
Ningependa Alan aelewe tuko na institutions mbalimbali. We have independent institutions.
Ndio.
Hakuna institution ambayo ni serikali, government, yenye inafanya investigation.
Okay.
Investigation is done by an independent director of public prosecution, tume huru ambao anasema I recommend this one for investigation.
Tume nyingine huru. Yes.
EACC pia is independent.
Ndio.
In fact, ilibidi rais mwenyewe aende aseme please give me a report, kwa sababu mmenyamaza, nipe report, akaleta kwa bunge. Kuna ile 175.
Majina 175. Yes.
So in as much as tungependa ifanywe, hiyo ilikuwa investigation imefanywa UK, the DPP ndo anafaa achukue action, na tungependa angalie aseme si munisaidie hizo files because UK is a friendly country, we're in the Commonwealth, we share the same law, wanaweza tupatia hizo files, hawa pia wafanye investigation wapeleke watu kotini, kwa sababu ningependa kuambia wazi wazi,
Ndio. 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 Naona kuna pengine wananchi wengi wangetaka pengine tuitupilie mbali hii katiba mpya, turudi zile siku za rais kusema shika huyu, weka huyu ndani, na hizo siku zimepitwa.
shika huyu, unajua yeah, hizo siku zimepitwa. Hata rais akitakaje alipeleka majina 175.
Ndio.
Katika historia ya Kenya hakuna rais amewahi kustaki mwenyewe, anastaki cabinet secretary wake, waziri wake, anasema huyu mwangalie, na wewe step aside.
Ndio. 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 Ndio.
Serikali ilikuwa na mawaziri 18, sasa ni wangapi? Sita hawako.
Ndio.
Eh? So the government itself is suffering, lakini rais alisema me have done my best, nimefanya my part.
Jana ametuambia amefanya pati yake, tume ambazo zimechaguliwa nao zifanye yake.
He did his part, other zifanye part zao.
Okay.
So tungependa hizo vitu ziendelee, lakini rais angekuwa na uwezo wa kushika mtu na kumfunga korokoroni, kumweka jela, angekuwa amefanya zamani. He is the most, the person who does not want corruption katika taifa letu kabisa.
Okay. Okay.
Haya.
Okay, pengine serikali, kuna swali moja aliuliza, serikali inaweza ingilia hili swala?
Ni vigumu.
Ndio.
Ni vigumu serikali kuingilia
Swala la tume huru.
kwa sababu ni swala la tume huru. Hata IEBC sisi serikali, unajua wanauliza mipango yangu na IEBC ni gani?
Ndio.
Mimi ni kama Mkenya mwingine yeyote.
Ndio.
Ni vile kuna independence oversight ambayo inafanywa na bunge.
Ndio.
Jambo ambayo inaweza sukuma na nimefurahi kwa sababu tuliweza kukutana na IEBC, wakakutana pia na Raila.
Ndio.
Ni njia gani tutawasaidia wapate fedha zaidi ili kufanya voter registration saizi kwa wingi, ili watu wajiandikishe.
Okay.
Kuna vijana wengi, na mimi nataka vijana wajisajili, waandikishe kura.
Okay.
Kuna vijana ambao unajua they have really suffered kwa sababu even getting IDs is taking long.
Okay.
Hiyo ni jambo ambalo sasa mimi naweza shughulikia kama mtetezi wa vijana.
Useme hii utashughulikia kibinafsi.
Hiyo na nimekuwa nikishughulikia kwa bunge.
Okay.
Yeah.
Haya, kabla hatujaondoka, kura ambazo zinakuja itakuwa vipi? Wakenya watarajie vipi? Kwa sababu Wakenya wengi, na pengine tunaweza toka kwa hili swala tusiposhinda kura zimeibiwa. Na mtu tunaweza, nyinyi kama wabunge mnaweza tunga sheria bungeni, manake Wakenya wengi, kama bunge ndio inapitisha tume hizi, alafu mwishowe wanaenda bungeni kusema kura ziliibiwa.
Yeah. Ndio.
Mnaweza pitisha sheria, mtu kama ana ushahidi hawezi kusema kura zimeibiwa, kwa sababu nafikiria hapo ndio shida, kwa sababu hata mimi nikishindwa kwetu huko Ukambani kuna mtu alikuwa anafikiria 2 ama 3 ama 10 na mwenzake ako na 15,000 na alisema ziliibiwa na hana ushahidi.
Na unajua Kenya tuko na freedom of expression.
Okay.
Ingawaje hizo expressions za zingine zinapotosha wananchi, mtu ana uhuru wa kusema vile anataka.
Uhuru wa kusema vile unataka.
Alafu pia una uhuru wa kwenda kotini.
Ndio.
Hata kama ulipata kura moja na yule mwingine akapata 20,000, lazima utaenda useme petition, ufanye petition yako na koti lazima isikize kwa muda ambao umetengwa.
Ndio.
It's a specified time.
Okay.
So hizo ni uhuru ambazo tunazo sasa kwa katiba.
Ndio.
Nafikiri tukitunga sheria kama hiyo, koti itasema it's unconstitutional. Lakini ni ule uzoefu. Nafikiri Wakenya waache kudanganywa. Kila saa mtu akishindwa aseme nimeibiwa, mbona huo basi hajajua kuiba? Kama ni kuiba ndo watu wanaiba. Because always
Ya mwisho swali, Sakaja, swala la mwisho. Tunajua watu wengi wa Kenya wote wanaitisha hongo ndio wapige kura. Na tujaona Wakenya wakiingizwa ndani, kwa sababu nataka mbunge ambaye anatoa pesa na yule anapewa hongo wote wawekwe ndani.
kweli.
Hii inaweza zuia mambo ya hii ya mambo ya corruption na tuseme kura zimeibiwa, watu walipewa pesa. Hili swala likitatuliwa, pengine tutakuwa na kura ambazo ziko huru.
Kwanza hata Andika kutoka Kawangware alisema ati ufisadi inaanza bunge.
Ndio.
Mimi ningependa kusema hii mambo wanasemanga ati wabunge wanahongwa, we are always bribed. Sijui mbona mimi bado sijakuwa approach juu sijawahi ona pesa ikitembea kwa, sijui mbona hawa either wanafikiria ninazo ama sijui mbona sijawahi ona.
Hujapewa hata ndururu? Wewe usikia tu.
I have never seen, I've heard it. Na hizo ni allegations.
Okay.
Tukizidi kusema watu watakosa imani na viongozi wetu, na ni wananchi ambao wanatuchagua kama viongozi.
Ndio. Okay.
Kweli ufisadi uko katika taifa letu, lakini there are two sides of a coin, it takes two to tango.
Ndio. Ndio.
Kuna yule ambaye anatoa hongo na yule ambaye anapokea.
Yeah.
Unless tuamue sisi wote kama wananchi, kama Wakenya, tutapigana na ufisadi.
Ndio. Ndio.
Na rais wetu mwenyewe ameanza hiyo vita mwenyewe.
Okay.
Out of 175 kuna yule alisema ati mabonyenye hawafiki kotini, hawafungi. Nafikiri ni Sam kutoka Ngong.
Ndio.
Out of 175 ambazo amepeleka, 117 wako kotini saizi. 100, I think even more than 117, na kampuni tatu wako kotini.
117 kesi zao ziko. Ndio.
Sasa si it's a change na ni mara ya kwanza.
Okay.
Na sio ati serikali kuna ufisadi kuliko zile zingine. Ni vile serikali imeamua kupigana na ufisadi.
Inatoa ufisadi wazi, watu wanauona na wanafikiria huko.
Ndio, unajua the day you decide kufanya ile thorough cleaning kwa nyumba yako, uchafu itaonekana ni mingi, lakini si ati uchafu wa leo, ni uchafu wa zamani.
Ndio. Umekaa.
Yeah.
Okay, asante sana Johnson Sakaja kwa kuja stesheni yetu ya Radio Jambo na kuangazia hilo swala. Tunakushukuru sana.
Asante.
Tukipata fursa nyingine pengine tutaangazia hili swala.
Tafadhali unikaribishe tena.
Nitakukaribisha tena.
Napenda kuja hapa.
Umesikia umeambiwa ukuje Saturday, lakini Saturday moto ile inawaka hapa, mheshimiwa.
Unajua Saturday sana sana niko Kitale, niko wapi, so inakuwa ngumu kidogo.
Ndio. Siku moja sikiza, alafu utakuwa mgeni wetu.
One day I'll come.
Asante sana.
Asante.
Mr. President.